Ndugu yangu, usiwahi hoa msichana juu ni orphan ama ni maskini. Usiwahi jaribu kuoa msichana eti kwa sababu wazazi wake wamekufa, eti ana wazazi, eti ukamwonea huruma. Usifanye hivyo. Ndugu yangu, usiwahi hoa msichana kwa sababu ni mrembo. Usijaribu, kwa sababu huwezi kumjua huu msichana urembo wake, tabia zake asiendani na urembo. Anaweza kuwa msichana ni mrembo, lakini ana tabia mbaya, atakusumbua ndugu yangu, atakusumbua maisha yako yote. Ukiamua kuoa, jua kwamba ndoa ni ya milele. Ndoa si kitu mnaoana kwa mwezi mmoja alafu tena inakatika. Hapana. Ndio maana nakwambia usiwahi onea mtu huruma kwa ndoa. Ukitaka kuoa usiwahi onea msichana huruma eti kwa sababu ni orphan ukamwonea huruma ndio umuoe ukuje kumsaidia. Anaweza kuwa ni msichana orphan anajifanya kwa mzuri, lakini ukishamuoa ndio utajua true colors zake ni gani. Anaweza kusumbua mpaka ulimwonea huruma, lakini wewe hata kuonea huruma, hata kutesa mpaka Yesu arudi. Usiwahi pia hoa hawa wasichana eti kwa sababu ni maskini, eti umeonea huruma umsaidie, eti umlete kama bibi yako umsaidie atoke kwa umaskini. Utamsaidia ndio atoke kwa umaskini, lakini ukisamleta atakisha kuwa mzuri atakupiga mateke ndugu yangu. So ikifika kwenye ndoa, be careful who are you marrying. Ni msichana gani unaoa? Usioe mtu hivyo hivyo tu hivyo kiholela holela. Jua mtu kwanza ndio umuoe. Marriage unaweza angalia hata kama mtu hana pesa, ni maskini, ni orphan ama tajiri, unaweza hoa mtu bora ushamjua huyu mtu ni mzuri, ushamsoma tabia zake ndio ukamuoa. So wewe henda uoe, wewe ukiamua kuonea mtu huruma ndio umuoe, shauri yako. Anyway, utajua kwamba hii dunia sio ya mama yako.